Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, acha nikwambie siku ya leo katika mji wa Uvira kuna wahanga wa mafuriko ambao wapo kwa ajili ya kupata msaada uliotumwa na kundi la watu linaoitwa TWAP. TWAP ikimaanisha Together We Are Powerful. Wanapatikana Australia, Queensland, Brisbane. Hilo ni kundi la watu ambao lilituma msaada kwa ajili ya watu ambao walikumbwa na mafuriko. Na kama unavyoona nyuma yangu tayari vitu vipo vimeshanunuliwa na vimeshawekwa vizuri. Kilichobaki tu hapa ni kushuhudia ni jinsi gani walengwa watapokea msaada huo na kutoa shukrani zao za dhati kwa ajili ya watu ambao walituma msaada hao. Mengi na zaidi, usitoki kando ya TV yako ili kushuhudia matukio mwanzo hadi mwisho. Karibu. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa AC Company TV, watu wapo kwa ajili ya kupokea vitu, msaada ambao ulitoka kwa watu ambao wajulikanao kwa jina la TWAP, Together We Are Powerful. Na hapa ndipo tumeanza, wameanza kuita majina ya kila mmoja na kila mmoja atapata kile ambacho kimeandaliwa kwa siku ya leo. Usitoki kando ya TV yako kabla hujaona mwanzo hadi mwisho. Tayari watu wapo kwenye harakati ya upokezi wa chakula. Vitu ambavyo viliandaliwa, kuna chumvi, kuna sabuni, kuna mafuta, kuna unga na sabuni za kufulia na maharagi pia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, acha nikwambie event zimeanza. Kuna mtu tayari tukishapokea. Acha kwanza ni Gabriel, unaweza kusema nini kufuatana na siku ya leo?
Kuhusu kwa hii msaada, Mungu amzidishie mengi sana na kwa kumbuka ba handicapés kwa msaada.
Acha niseme tu kwamba umefurahi na umeridhika au bado?
Nimerizika kwa niaba yangu mimi.
Asante.
Nijisikia afadhali kidogo na nafurahia na vitu wamenisaidia kidogo. Hivi vitu tunashukuru Mungu kwa sababu sihui vitu vitatusaidia.
Unajua vijana waliotuma msaada ni vijana ambao ni kundi ambao linaitwa TWAP, Together We Are Powerful, wako Australia, si ndio? Wako Australia, Queensland, Brisbane. Yeah. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwa sababu walituma msaada kwa ajili yako wewe, mimi na watu wengine? Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Mimi kitu naweza waambia, mimi nashukuru, waendelee hivi wanisaidia leo, wasaidia hata wengine. Naweza washukuru kwa hii kidogo nimepata, kesho watanisaidia tena wingi zaidi ya hii kidogo nimepata.
Asante.
Ndio baba, nashukuru sana kwa mama alitupia msaada. Mungu ambariki, azidi kumwongezea msaada kabisa.
Ongeza sauti wakusikie.
Mungu amsaidie kabisa, mwenye alitumia msaada apaswe kumwongezea ingine msaada kwa kutumikia tena.
Asante sana. Taratibu zinaendelea, taratibu zinaendelea, wamama wapo, wababa wapo, vijana wapo, na kama jinsi unavyoona chakula kipo, na kama nilivyokuambia taratibu zinaendelea. Usitoki kando ya TV yako ili kushuhudia mwanzo hadi mwisho. Hebu toa neno moja kwa ajili ya siku ya leo, kile ulichokipata. Kuna watu sasa hivi wanataka wakuone na wakusikie.
Mie kama Mama Undo nashukuru sana. Nashukuru sana tena sana. Mungu azidishie ufye wangu wa Undo, Mungu ambariki sana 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 tena sana.
Kufuatana na vitu ambavyo ulivipokea, umeridhika au vipi?
Narizika sana tena sana, nashukuru na nilikuwa njala, Mungu ambariki na amzidishie ufye wangu wa Undo. Mungu azidi kuwa nikumbuka tu kila siku.
Asante.
Kwa siku ya leo natoa shukurani kwa vitu ambavyo kidogo nimepokea. Mungu azidi kutusaidia. Antuka hakuna chochote, ni kile kidogo tulipata, tunashukuru kwa hicho.
Waliotuma msaada, je, unawafahamu?
Hapana.
Waliotuma msaada ni kundi la watu walijiunga, wa volunteer, ni watu ambao walijitolea, waliona huruma kufuatana na hali halisi hapa Uvira, gisi watu walikumbwa na maji. Wanaitwa TWAP. Lile kundi lao linaitwa TWAP, maana yake Together We Are Powerful. Ni jina la Kiingereza, najua ni ngumu sana kuelewa. Wanapatikana Australia, Queensland, Brisbane. Kwa hiyo wewe unaweza kusema kwamba shukrani. Kitu gani kingine ambacho unaweza kuwaambia?
Nawaambia shukurani na wazidi kuwa na moyo wa kutukumbuka.
Asante sana.
Mtazamaji wa AC Company TV, harakati zinaendelea. Watu wanazidi kutoa shukrani. Ni lazima watoe shukrani, maana mtu tu ambaye kidogo aliona tu matatizo yako yamekukumba na akajisikia kwamba ameguswa na anatakiwa kutoa chochote kwa ajili ya kukusaidia wewe, jambo la msingi la kumpa tu ni kumpa shukrani. Mungu amjalie, amzidishie alivyokusaidia wewe, asaidie na wengine pia. Kwa vitu ambavyo ulipokea ni nini?
Mie
Msaada ambao ulipata siku ya leo kuna nini na nini?
chumvi nakapata maragi kawata na bunga eh? Na ingine ni chumvi niseme na sabuni na mafuta pia.
Na mafuta pia. Leo unajisikiaje siku ya leo?
Hakisadi kabisa kama vile mlifanya hiyo msaada. Mimi ninakuwa mzee wa miaka 65. Nashukuru sana vyenye mlitufanyizia, tukukua tunaangalia kama tutakula leo, tutakula ya mzuri.
Sasa mama, unaenda nyumbani, tia maharagi jikoni, songa ugali, watoto wakule, nguo chafu fua, na Mungu awabarikie wale ambao walituma msaada, si ndio?
Ndio.
Asante. Kwa siku ya leo, vile vidogo ambavyo vilijitokeza, watoto wako walikupenda, wakakujali, walikutumia msaada na leo umefika, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Nafurahi sana kwa vile nilipata hii sabuni, bunga, chumvi, maharagi, mafuta. Nilifurahi sana.
Na unaweza kuwaambia tena kitu gani kingine ambacho unaweza kupenda wakifanya kwako?
Kenye napenda kenye bataona bataniletea tena huyu mzee, acha tena tumkumbuke.
Asante sana bibi. Habari yako?
Mzuri mama,
Leo kuna msaada umefika na umetumiwa na umefika. Najua unajisikiaje?
ninasikia nafurahi sana.
Hebu niambie kidogo kwanza, unaishije maisha yako?
Maisha yangu nateseka sana, si tuko pale kufendete kiyaya hatupokeage, lakini leo roho yangu natakata juu njala inaniua pale
Maanake na wewe nyumba yako iliendaga na maji.
na maji.
Na ulikuwa unaishi wapi?
Mie nilikuwa naishi mwavenike hivi ya.
Kwa hiyo maji ilikuja kabeba nyumba na vingine hivi kwa kusite hivi.
Niko kusita hapa Kiyaya.
Mazingira ya pale kwenye unaishi pale kusite iko wapi?
Wapi tuko tunateseka pale sana, hakuna chakula, bako wanatupokeza, wengine wote wanapokea, mie ndo kupokea hivi na ile 10,000 ulibisikia siwezi katala, lakini vingine vyote baba viko vinanipita.
Basi kwa kuwa umeanza kupokea leo, wengine walisha kuona na wanakusikia, kesho na kesho yake vingine vitafika, utavipokea, usikati tamaa. Acha tu niseme kwamba hata mimi nashukuru pia kuona kwamba hata na wewe umepokea.
Ninafurahi, roho yangu inatagata sana tena sana.
Unafurahi?
Mungu awabariki, muendelee kutukumbuka baba.
Asante. Niambie kwanza mama, unajisikiaje?
Najisikia mzuri sana, nafurahi sana, asanti sana kwa hii kwa gisi anakia tuletea hii kidogo ya chakula, nafurahiwa sana. Mungu azidi kumzidishia zingine, atuletee tena zingine na azidi kuendelea kupatia wengine nabo.
Na kwa upande wako dada, je, wewe uko wewe ni muathirika wa mafuriko au uko nyumbani kwako?
Niko wafiriko wa mafiriko na niko mjane. Antuka nasema Mungu aendelee kuwabariki tena awazidishie kwa kunisaidia hii chakula na watoto watakula, maisha iendelee na Mungu awasaidie tena, na mkianza wala na maana na mkiendelea mtukumbuke tena. Juu hatuna msaada yoyote, msaada ni Yesu Kristo na mwe peke yenu.
Na tangu mafuriko yalivyojitokeza, wewe uko sehemu gani, unaishi wapi?
Naishi hapa kusepake kumasomo.
Inasemekana kwamba tariki 20 walisema kwamba watu wote ambao wako kwenye masomo watoke. Unaona hali halisi itakuwaje?
Hatujui juu hatujapata hata msaada. Hii ndio msaada ya kwanza na mimi kupata juu sikukua. Nilikuwaka kubandugu Bukavu mabifo, nilikuwa niliacha watoto, walikwambia watoto walikuwa ndio wanatembea hawatapokea. Antuka nashukuru sana kwa msaada wa kwanza kwa mimi kupokea. Mungu aendelee kuwabariki sana.
Bibi, na wewe uko kunyumba au uko kusita?
Niko masomo kusite kule yulu kunani kule kiaya.
Unasahau. Na hii tetezi ambayo ulipo kwamba wanasema tariki 20 le 20 basi ni sasa wote watoke kwa masomo. Unaona wewe kwa upande wako hiyo hali unaipokeaje?
Mi sijue gisi nitafanya. Siyapokea hata ni franka ni kitu gani, mi sijue kama mi nitaenda wapi na nitakuwa mgeni wa nani.
Kwa watu ambao wanakufuata saa hizi kwenye TV, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kufuatana na hali ambayo unaishi sasa hivi na maisha ya baadaye baada ya wewe kutolewa kwenye masomo? Unaona maisha yako itakuwaje?
Mi sijue kama nitakuwa mgeni wa nani. Manake Mungu azidi tu kutembelea bale wakubwa wenye wanajiweza.
Batusaidie, batupatafutie hata kidogo, wala fasi kwenye tunaweza kuikala basi.
Mtazamaji wa AC Company TV, najua wewe toka mwanzo hadi hapa nilipofikia unazidi kuona watu na mazingira na malalamiko yao na shukrani zao ambazo wanazidi kutoa kufatana na msaada ambao waliupata leo. Acha niseme tu kwamba hawa ambao niko nao hapa ni watu ambao kidogo walikumbwa na mafuriko na kile kidogo ambacho kilitumiwa na kundi la TWAP limewafikia na wamefurahi. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia mengi na zaidi.
Mungu abariki kwa vilitoka viongezeke maradufu, hata siku ingine batubariki tena. Asante.
Tofauti na hapo, ulishawahi kupata msaada mwingine?
Pate hii kidogo kidogo.
Asante sana. Hapa niko na kijana mwingine ambaye atajieleza kufatana na hali yake. Mtazamaji wangu, kama jinsi unavyomuona, atapata kujieleza mengi kufatana na hali halisi. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Fredi Matenga, ni mlemavu wa macho kabisa. Tunashukuru sana kwa hii kundi ambayo imejitolea kabisa kutusaidia. So kama hivi kiendelea hivi kabisa, Mungu awabariki sana, na isiwe kwetu tu, ila na kwa wengine pia, mzidishe kama jinsi ilivyokuwa.
Ulishawahi kupata msaada mwingine tofauti na huu?
Ya, msaada nyingine naweza kusema kwamba ndo mara kwanza kwangu mimi, kwa hivyo.
Je, nilikuwa nataka kujua na wewe pia umekumbwa na mafuriko au uko nyumbani tu?
Ya, mimi kabisa nimekumbwa na mafuriko katika tariki 17 za mwezi wa 4. Kabisa nimekumbwa na hayo maji, ilikuja mengi, la warafiki ndo walinisaidia kunitoa majini na kunitia pembeni sasa.
Na unaweza kuniambia ni vitu gani ambavyo ulivipoteza vya kwako, vitu gani muhimu ulivyopoteza kwenye mafuriko?
Ya, manguo kadhalika, viatu na vifaa vya masomo na matela ambayo nilikuwa nalalia, vitu vya hivyo kama ndio vya muhimu zaidi.
Na tangu mafuriko yajitokeze mpaka sasa hivi hali yako inaendeleaje?
Bo, hali ni hivyo tu, magonjwa hivyo, mahali ambapo tupo imbu mingi, hakuna kitu ambacho kinasaidia, lakini kwamba ni malaria ndio inasumbua zaidi, lakini Mungu anasaidia polepole.
Shukrani. Mtazamaji wa AC Company TV. Hapo ulivyoniona najua kuna upande wa kushoto kuna baba na hapa kuna mama ambaye yuko na mtoto mdogo. Siku za nyuma zilizopita tuliwahi kufanya interview na mtoto ambaye unamuona hapa, alikuwa na mabeki, ina maana kwamba alikuwa na mahitilafu kidogo, ila sasa hivi kidogo kuna nafuu. Na hapo ndipo dada Mireille Hoka aliamua kutoa msaada ili umfikie mtoto huu. Na kabla hatujajua ni msaada gani ambao ulitolewa, kuna mtu ambaye atajieleza kufatana na msaada huu.
Kwa kweli kadiri gisi mimi niweza kupata huyu msaada kwa kuweza kusaidia huyu dada hapa. Tumeweza kuwasiliana na Damirei na pale vile aliweza kuguswa sana na hali ya mtoto huyu, na akasema ya kwamba kuna kitu kidogo ambacho atapenda kusaidia huyu mtoto kufatana na hali yake dhaifu ambayo anakuwa nayo. Basi ndio maana hapo aliweza kabisa kumtolea $50 ili ziweze kumsaidia kwa hali yake dhaifu ambayo anakuwa nayo.
Na kama msaada upo kweli, unaweza ukautoa ili ufike kwa j'espère que c'est ça. Ha? Na kama msaada kweli upo, unaweza ukatoa ili umpatie mlengwa na dada Mireille ashuhudie kwamba kweli alichokituma kimefika.
Ndiyo, kwa kweli msaada huu upo na yeye mwenyewe atafungua hapo bahasha yake, yupo yumo ndani mko $50, na ataweza kuona atatumia kadiri gisi mapashwa yupo kwa ajili ya huyu mtoto.
Tayari mama umepokea msaada ambao ulitoka kwa dada Mireille Hoka, na unaweza ukajieleza kwa kifupi kitu gani ambacho unaweza kaongea, ni hali gani ambayo sasa unajisikia kufuatana na msaada ambao ulitumiwa na umekufikia.
Nashukuru sana dada Mireille Hoka. Mungu akubariki na akuzidishie kwa huu msaada ambao umetuma kwa huyu mtoto. Huyu mtoto ni mjukuu wangu kama vile nilisema mbele, namlea mwali nzito sana. Na wakati alipata hiyo shida nilikuambia kama ni kupitia AC Company ndiye nilipata msaada tena wa kunisaidia kulipa mtu ambaye alikuwa anamtibu kiasili. Na hivi anakuwa afadhali, japo anabwate kidogo, lakini naona afadhali, Mungu anajalia, juu anakuwa anatumika hata kazi kidogo za nyumbani, anakuwa ananisaidia nikimtuma anaenda anarudi hivyo. Nashukuru sana, anaweza kajieleza peke yake.
Na kwa kumalizia, mtoto najua kidogo anajua kuongea, anaweza kaongea kidogo tu. Dada, neno moja kwa dada Mireille, utamwambia nini?
Mungu ambariki kwa msaada yenyewe alifikia.
Toa sauti.
Mungu ambariki kwa msaada alinifikishia shafika. Nahitaji kusoma.
Unahitaji nini?
Nahitaji kusoma.
Na kitu kingine gani ambacho unakihitaji? Dada Mireille Oka, najua wewe ni mtu mzima na unamwelea mtoto kufatana na hali yake. Anasema kwamba ameshukuru kufatana na kile kidogo ambacho ulichokituma. Sio kidogo, ni kikubwa, maana ni Mungu ndo alikuingia mpaka utume msaada huu. Anahitaji chakula, anahitaji kusoma elimu pia, anadai kuwa anahitaji elimu na mengi kadhalika. Labda tu niseme shukrani za dhati kwako dada Mireille kwa kile ulichokifanya, na wengine pia ambao walishatuma misaada yao kwa ajili ya wahanga wa mafuriko na matatizo mbalimbali. Shukrani. Na kwa kumalizia, ndugu mtazamaji wa AC Company TV, hapa tayari niko na kiongozi, atajitambulisha jina lake na atupatie kwa kirefu ilikuwaje mpaka event ya leo ifikie hapa. Labda ujitambulishe.
Mimi naitwa kwa jina la Budisi Bitulo Clement. Mimi ni mkaaji wa Kavimvira katika mea ya Uvira. Nawaza tumeweza kuwasiliana na wandugu hawa wa kikundi cha TWAP Together We Are Powerful, ambao inafasiriwa umoja ni nguvu au Union fait la Force, ambao hao wandugu waliweza kusikia ya kwamba kulikuwa mafuriko mengi huku kwetu, na wao wakajiunga, yani ni wa volunteer wanaishi Australia kule Queensland, ambao walijiunga na wengine kwa kutosha ule msaada kidogo ili kuweza kusaidia hao wandugu ambao wameweza kupatwa na hili janga la maji.
Sasa ndugu Clement, nilikuwa nataka kujua, je, na huyu msaada ulilenga familia ya ngapi?
Huu msaada tumepatia familia 31 ambazo ziliweza zikichanganyika ndani, ambao mnakuwa wazee, mnakuwa vilema, mnakuwa vipofu, mko hata mmoja ambaye asiyesema akiwa bubu, na watu ambao yani umri wao wenye kwenda zaidi sana. Ndio tumeona ya kwamba huu msaada ijapokuwa ni mdogo, kuna wale zaidi sana hawapati misaada kutokana na hali yao gisi iko dhaifu sana.
Na ilikuwaje kuwaje mpaka upate wa watu? Yani maana wahanga wa mafuriko ni wengi, lakini mpaka upate hizi familia 31 ilikuwaje mpaka uwapate?
Kwa kuwapata tumeenda tunatembea kwenye masite zao mamasomo, tukaweza kuangalia kufatana na gisi hali wanayoishi ndani, na ndio maana tuliweza kuwachagua. Wako karibu site sita ambazo tulichagua ndani hawa watu. Ndio tulienda tunatembea kuanza Kasenga mpaka hadi Kavimvira, ndio tumeenda tunachagua kwenye site mbalimbali, ndio tukawachagua kama hawa.
Mpaka upokee msaada kutoka Australia kwa vijana, kwa kundi ambao lilitoa TWAP na kufika kufanya event kama hii, hakuna ugumu wote ambao uliupata?
Bon, ugumu haukukua, ila ilikuwa wakati tunaenda kuchukua huu msaada nafasi ya benki ndio kulikuwa kama utata kidogo kufatana na chenche, lakini imeweza kutusaidia. Ni hapa kwa mwisho tu, ugumu siwezi sema kama ni kwa maandalizi, lakini ni ajali ilitanifikia mimi mwenyewe, accident wakati nilikuwa nasombana na vitu vimoja, lakini Mungu amesaidia na nikanusurika.
Wewe kama kiongozi, tuma ujumbe wowote kwa watu ambao walituma msaada huu.
Ujumbe ninawaambia ya kwamba Mungu awasaidie na waendelee tena kuzidi kuongeza kwa msaada huu walioutuma. Mungu awazidishie waongeze zaidi, hata tupatie wengine nao ambao hawakupata, kwa sababu watu ni wengi, wenye kuathirika ni wengi kabisa, na msaada kwa kweli japokuwa umefika, lakini wamoja wamelalamika, basi gisi ilikuwa na ndio gisi tuliipana, lakini tunaomba Mungu awazidishie na kesho wapate ingine msaada ambayo tutaweza kupatia wengine hata ingine kundi. Asante.
Asante pia na kazi njema.
Asante pia na kwenu pia.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, acha nikwambie kwamba kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho, na hapa ndipo tumefikia mwisho kwa vipindi vyetu siku ya leo. Acha tu nizidi kutoa shukrani zangu kwa Mireille Hoka ambayo anazidi kufuatilia vipindi vyetu sana, anapatikana Australia, na wengine zaidi wakiwemo wa Kamu Mtoka Mbali, Mama Kilo Angelique, Mbembe wa Somire na wengi zaidi kama Mtoka Mbali, au ni watu ambao kidogo ni wapenzi wa vipindi vyetu. Na acha nikwambie kwamba mlikuwa nami La Blonde Divine, mtangazaji wenu, na shukrani zangu za dhati kwa kiongozi Abema Charles ambaye anazidi kupeperusha vipindi vyetu vya AC Company TV popote pale vilivyo. Shukrani.